Yesu baada ya kuwa ametuma mtumishi wake ili akupee neno la kukufanikisha, neno la kukupa amani, neno la kukupa furaha, neno la kukupa ndoa yako, neno la kukupa biashara. Kile ambacho Yesu anataka baada ya kuwa amempea mtumishi wa Mungu neno, alipeleke likiwa vile vile ambavyo amelipeleka, ili lile neno likienda litue ndani ya moyo wa mtu ambaye anatarajiwa, yule mtu aanze kuchukua hatua za kiimani, lakini pia hatua za kimwili kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno likiachiwa ndani yako ili lianze kuzaa matunda, lile neno unafaa na wewe vile ambavyo limekuja likiwa pamoja na kuwa ukiangalia unaliona ni kana kwamba halina matumaini mwanzoni, unafaa ulibebe hivyo hivyo ukiwa hauoni matumaini mpaka uje kuona matumaini. Najaribu kumaanisha nini? Najaribu kumaanisha hivi, unafaa kuona unachokiamini kabla haujaamini unachokiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unafaa kuona vitu katika levo ya imani na ukaviendea, ukaanza kuvichukulia hatua katika levo ya imani kabla hujaviona katika uhalisia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipofu Bartimayo pamoja na kuwa ana uwezo wa kuona, Yesu anataka yule kipofu atembee hivyo hivyo akiwa kipofu mpaka afike mahali yuko, kwa sababu ndio kitendo kinaitwa imani. Maana imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, yaani hili jambo unalitarajia kwamba litakuwa, lakini uko na uhakika nalo kabisa. Hiyo ndio imani. Kwa hivyo imani ni pale ambapo utaona vitu katika levo ya imani, unaviona katika macho ya kiroho kwanza. Katika macho ya kiroho ndio unakuja unayaona, unaviona katika macho ya kimwili. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Wanamwambia jipe moyo. Sasa huyu mtu atajipa moyo kwa namna gani? Wakati ule hawezi kutembea. Ndio watu wengi wanajiuliza maswali kwamba huyu mtu ana chakula, kwa nini huyu mtumishi wa Mungu badala ya ampee chakula kwanza kabla hajamwombea? Kwa nini ako katika level ya kufa lakini bado anamwambia jipe moyo? Kwa nini huyu mtu ana magonjwa hatari sana, amengojeka, ako karibu kufa, lakini huyu mtumishi wa Mungu anamwambia nyanyuka utembee? Kwa nini anamwambia nyanyuka utembee wakati ule anaona kabisa huyu mtu ana nguvu ya kunyanyuka atembee? Kwa nini huyu mtu ako level ya kuwa chini kimaisha, ana pesa yote, lakini huyu mtumishi wa Mungu anamwambia toa fungu la kumi, toa sadaka kwanza ndio ukuje kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kitendo ambacho kilifanyika kwa Bartimayo. Maana Bartimayo ana uwezo wa kutembea kwa sababu ana macho ya kuona, ajui anakokwenda ni wapi. Maana Yesu aliposimama alinyamaza tu na akasema mwiteni haji. Kwa hivyo akakaa akiwa amenyamaza. Kwa hivyo yule kipofu Bartimayo anatakiwa pamoja na kuwa ana uwezo wa kuona anyanyuke na atembee hivyo hivyo mpaka afike mahali Yesu yuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu zingine ambazo ili uvipate zinahitaji imani ambayo imekiuka mipaka ya kimwili, kwamba huyu mtu ana nguvu lakini unamwambia nyanyuka. Amengojeka kabisa, ana nguvu lakini unamwambia nyanyuka utembee. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafaa ujitutumue hivyo hivyo, ndio maana ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu ana pesa, amebakisha chakula tu cha kukula na mtoto wake ili hafe, lakini Elija anakuja anamwambia niwekee hicho chakula, nataka nile. Elija anampea chakula kile, wanakula. Baadaye ndio ile imani yake sasa inafanya mafuta na unga zinakuwa multiplied. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi kwa sababu ya kutokujua Kuapply imani kwenye maisha yao, ndio hivyo hivyo wamekosa vitu vingi ambavyo walitakiwa kuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule kipofu, maandiko yanasema ya kwamba Yesu akasema muiteni, wakaenda kumwambia jitie moyo, nyanyuka ujitie moyo, maana anakuita. Kwenye maisha yako usitake watu wakutie moyo, unafaa ujitie moyo wewe kama wewe. Useme kwamba pamoja na kuwa mimi sina nguvu ya kutembea, lakini nitaanza kupiga hatua tu. Pamoja na kuwa sina pesa ya kufanya hiyo biashara, lakini nitaenda niulizie tu hii biashara inahitaji mtaji wa pesa ngapi. Nitanyanyuka hii asubuhi niende nione kama nitaweza nianze, hata kama ninaanza na shilingi 5, hata kama nitaenda kufanyia mtu kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nifike kwenye hiyo hatua. Kuna hatua za kimwili kabisa ambazo baada ya kuwa umekabidhiwa maneno ya imani unafaa kuzichukua. Na hapo ndio watu wengi wanakosea. Pamoja na kuwa Mungu amekuambia kwamba utafanikiwa, pamoja na kuwa Mungu amekuambia kwamba utapata hicho cheo, utaingia kwenye hiyo nafasi, kuna hatua za kimwili ambazo unafaa kuzipiga, ambazo zinaonyesha imani yako kuja kupata hicho kitu. Maandiko yanasema ya kwamba wakamwambia jitie moyo. Usitake watu wakutie moyo, maana watu unaotaka wakutie moyo mara jingine wakija kwako watakutoa huo moyo. Kwa sababu gani? Maana kuna watu utawategemea wakutie moyo, kumbe kile ambacho wanataka wakutie moyo kwa hicho kitu, wanakuanga kinyume na hicho kitu, ni adui wa hicho kitu ambacho unataka wakutie moyo kwa hicho kitu. Kwa hivyo badala ya kutie moyo watakuja wa kutoe moyo. Namba 2, ukitaka watu wakutie moyo, ujue kwamba kila mtu ako na moyo mmoja, na kuna mambo ambayo huyo mtu angependa hata yeye atiwe moyo kwa hayo mambo. Kwa hivyo mara nyingi usitake watu wakutie moyo. Unafaa mara nyingi ujijenge moyo wako kiasi kwamba unajitia moyo kwenye safari yako, kwenye njia yako ya mafanikio. Maana inawezekana ukataka mtu akutie moyo, kumbe ile njia ambayo wewe unaipita, yeye anapita jingine tofauti. Wewe unaenda Marekani, lakini huyu mtu anapanda ndege ili aishie Dubai, anapanda ndege ili aishie Tanzania, anapanda ndege ili aende Nigeria, lakini wewe unapanda ndege uende Marekani. Ujue kwamba ukitaka huyu mtu ambaye safari yake inaishia Nigeria akutie moyo, atakutia moyo na akifika Nigeria atakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana maandiko yanasema hivi, Yesu akamwambia muiteni. Na kwa sababu anajua hawa watumishi wa Mungu hawana shida na macho, wao wote wako na macho. Wanajua kabisa, Yesu anajua kabisa hawa watu, kwa sababu kila mtu ako na macho, hana shida ya macho. Hakuna vile anasikia pinch, hakuna vile anasikia uzito wa kuwa yeye ana macho, lakini huyu kipofu anajua ule uzito na ile anasikia vile anasikia vibaya vile ambavyo ana macho. Kwa hivyo maandiko yanasema kwamba walipoenda kwa yule kipofu wakamwambia jitie moyo. Wewe ndio unajua shida zako. Wewe ndio unajua kile kinakusumbua. Wewe ndio unajua mateso yako. Wewe ndio unajua kwa nini umekaa mahali pamoja kama yule kipofu siku mingi hivyo. Wewe ndio unajua vile ambavyo watu wamekudharau kuwa umekaa mahali pamoja. Wewe ndio unajua vile ambavyo umekaa kuwa maskini na kuwa ombaomba kila siku. Kwa hivyo wanamwambia wewe sasa ukiwa na hayo matatizo yako jitie moyo wewe kama wewe. Nataka nikuongelee siku ya leo, wewe ambaye unanisikiliza, nikwambie kwamba usisubirie watu wakutie moyo. Maana ukisubiria watu wakutie moyo, kuna watu wengine watakuja kutoa moyo. Kuna watu wengine ambao wataweza kutia moyo maana wako na moyo mmoja, na kuna vitu hata wao wangehitaji watiwe moyo kwa hizo vitu. Musa alipokuwa anaenda katika maandiko, anaenda wanafuka katika bahari ya Shamu. Maandiko yanasema ya kwamba walipofika wakaona maji yamewafungia njia. Wana wa Israeli wakaanza kumlilia Musa. Lakini Musa huyo huyo ambaye wanamlilia, hata Musa mwenyewe alikuwa ana majibu ya vile ambavyo watafuka waende ng'ambo ya pili. Maana Musa ukiangalia kwenye Biblia yako utaona kwamba Musa alienda hata yeye akaenda kulia. Wana wa Israeli wanamlilia Musa, lakini naye Musa kule alipoenda kujificha pembeni, akaenda naye akaendelea kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mtu unayetaka akutie moyo, Hata yeye mwenyewe ange.